Merikebuni, Yona kapanda merikebuni, Yona, Mungu naye katuma upepo baharini, Mungu naye katuma upepo baharini. Yona kapanda merikebuni, Yona kapanda merikebuni, Yona, Mungu naye katuma upepo baharini.
Roho yangu na mwili katika Bwana nafurahi, na kama ndege naimba, najua kwamba kila siku Baba Mungu ananitunza. Siku nyingine sijaona, na jana kimetoweka, na leo Mungu azijua hitaji zote ninazo. Siku nyingine sijaona, na jana kimetoweka, na leo Mungu azijua hitaji zote ninazo.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, tegemeo ni wewe kila mara, oh, kila saa nikuitapo katika magumu, oh, kila mara, kila saa waonekana ni wewe tu. Oh, kila mara, oh, kila saa nikuitapo waonekana ni wewe tu. Kila mara, kila saa, oh, nikuitapo nakuona wewe tu. Haijalishi sauti ni nyingi zenye kunirudisha nyuma, na mimi nataka niende mbele. Haijalishi makelele ni mengi yenye kunirudisha nyuma, na mimi nataka niende mbele. Oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tegemeo ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, Baba ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tegemeo ni wewe Bwana. Ukiwasikia, ukiwatazama, ukiwaona wenye haki mbele zako, mara wewe hushuka na kuwafuta machozi. Oh, ni wewe Bwana, oh, tegemeo ni wewe Bwana. Mjane yule, yatima yule, mgonjwa yule, muhitaji na yeye yule, wote kwa sauti moja wanasema ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, tegemeo ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tegemeo ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tegemeo ni wewe Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Huo ni wimbo ambao uko kwenye albamu yangu pia, bado sijatoa video, lakini nipo na nyimbo baadhi.
Ziko YouTube na Mungu awabariki sana. Siku nikipata chombo nitaimba wote.
Chagueni hivi ni nani mtakaye mtumikia? Chagueni hivi ni nani mtakaye mtumikia? Kwa Mungu wewe upo, kwa shetani umeng'ang'ania. Kwa Mungu wewe upo, kwa shetani umeng'ang'ania. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu.
Dunia na vitu vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Ulimwengu na vitu vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na vitu vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Ulimwengu na vitu vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Hapendi mtu bali apendwa pesa, hapendi mtu, hapendi mtu bali apendwa pesa, hapendi mtu. Dunia
Imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Dunia imefikia mwisho, wanadamu wamemwasi Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu. Wameweka pesa mbele, wamesahau maagizo ya Mungu.
Au mchungaji kiongozi ataomba Mungu kwa ajili ya kuruhusu sasa ibada zetu ziwe zinafanyika na watu wanakaa hapa kwenye ghorofa.
Karibu mama, na Mungu akubariki.
Baba, katika jina la Yesu, kwa neema tu, kwa neema tu Yerusalemu, kwa neema tu Yehova.
Kweli kabisa, kweli kweli kabisa, tuko hapa tena,
Baba, tunarudisha shukrani kwa ajili ya eneo hili ambalo umetuheshimisha.
ni kwa neema
Baba, umeliheshimu kanisa la Yerusalemu. Baba, tunarudisha sifa na shukrani kwa matendo yako makuu ambayo umeyafanya kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma za watu wako, kwa ajili ya matoleo waliokutolea kwa moyo wa kupenda.
mbele zako.
Baba, tunarudisha heshima kwako, maana umetenda Yehova. Nasimama asubuhi ya leo katika eneo hili ukamwambia Yoshua, mahali ulipokanyaga miguu yako nimekupatia pamekuwa pa kwako. Baba, tumekanyaga miguu yetu mahali hapa kwa niaba ya kanisa FPCT Yerusalemu. Baba, tunasema asante, asante. Baba, Baba, ni nani angejua leo tungekuwa na eneo mahali hapa, lakini wewe ulijua hata kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Baba, tunaweka madhabahu ya mahali hapa mikononi mwako Yehova. Tutakapokanyaga, tutakapofanya ibada, Roho Mtakatifu, Bwana ulitumia eneo hili kwa mafuta mengi, kwa mafuta mengi, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako Baba, utakapoliita jina lako usikie kutoka juu mbinguni. Yehova, tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya sehemu hii. Baba, tunaomba jina lako liwepo hapa, liwepo katika kanisa la Yerusalemu, liwepo katika eneo la hapa juu. Baba, amani yako ikatawale. Yesu, ulinzi wako katawale. Kila atakayekanyaga huku juu, kusitokee ajali, kusitokee jambo lolote baya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunasema asante, sifa na utukufu ni kwako uliyetenda matendo makuu kwa ajili ya kanisa lako. Pigia Yesu makofi kwa kumshukuru.
Basi mlioingilia huku mtokee huku, mlioingilia huku mtokee huku.
Amen.
Wazee ndio wachungaji, mimi niliingilia huku natokea huku, wewe uliingilia.
Haya, vijana wenye nguvu sasa tupande huku juu, tayari tuitumie ghorofa yetu. Ukiona nafasi yako huko chini imekubana, panda juu sasa. Mungu yuko na ghorofa letu huko juu, hakuna ajali, hakuna wasiwasi. Tumeshaomba Mungu ameweka makao yake huku. Kwaya ya vijana, karibu kwa wimbo, karibuni.
Wa Mungu tunapendwa, tunajiamini hakika tunaye mfalme. Sisi ni watoto wa Mungu tunapendwa, tunajiamini hakika tunaye mfalme. Tena ametuahidi hatotuacha. Tena ametuahidi hatotuacha. Tena ametuahidi hatotuacha. Tena ametuahidi hatotuacha. Sisi ni watoto wa Mungu tunapendwa, tunajiamini hakika tunaye mfalme. Sisi ni watoto wa Mungu tunapendwa, tunajiamini hakika tunaye mfalme. Tena ametuahidi hatotuacha. Tena ametuahidi hatotuacha. Tena ametuahidi hatotuacha. Tena ametuahidi hatotuacha.
Kweli Bwana hawezi mwacha, hawezi mwacha. Kweli Bwana hawezi mwacha, hawezi mwacha. Kweli Bwana.
Aliyetujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Tena alitutakasa na kutuweka kuwa manabii wa mataifa. Aliyetujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Tena alitutakasa na kutuweka kuwa manabii wa mataifa.
Tunaishi kwa sababu yake, twapumua kwa sababu yake, hata leo ni sababu yake. Bwana ametusaidia. Tunaishi kwa sababu yake, twapumua kwa sababu yake, hata leo ni sababu yake.
Vijana wetu kwa utukufu wa Bwana. Elekeza mikono madhabahuni wakati tunaviombea hivi vyombo na kuviweka wakfu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, sante kwa ajili ya vyombo hivi ambavyo vimegharimu pesa vya kutosha, na watoto wako, watumishi wako Bwana umewapa moyo wa kujitoa kwa mali zao. Yawezekana wapo wengine waliochangia ambao hawatoki mahali hapa, lakini mchango wao tunautambua. Yeyote aliyenyosha mkono na kubariki kundi hili la wanavyuo ili waweze kupata chombo hiki, nao tunawatambua. Hivyo naomba mbingu zako ziwatambue, mbingu zako zikaachilie baraka juu yao, maana walifanya hivyo kwa roho ya kupenda na kutaka ya kwamba injili yako ihubiriwe, injili yako inenwe kupitia vyombo hivi. Bwana, ninakiweka wakfu vyombo hivi mikononi mwako Yesu uliye hai, vitakapoendelea kutumika vitumike kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Uharibifu wowote ule, shoti zozote ile, kuibiwa, aina yoyote ya uharibifu, tunasimama kinyume nayo. Baba, utakibariki, utabariki kila watakapokitumia, waweze kukitumia kikiwa mikononi mwako. Asante Bwana, utabariki mafundi mitambo wanapounganisha vyombo hivi Bwana, uunganishe kwa usahihi wake. Tunakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Bariki kundi hili la wanavyuo katika jina lako Yesu. Achilia baraka juu yao, hata katika masomo walionayo, hata kama iwe ni kozi ya jinsi gani ilivyo ngumu kwao, Mungu kaifanye kuwezekana, kukawepo jambo la kuwezekana mbele yao, hata kama wataketi katika mitihani na majaribio mbalimbali, Baba utaendelea kuwatetea, watetee kwa ada, watetee kwa mazingira wanayoyaishi Bwana, maana wamekuheshimisha kwa vyombo hivi, maana wametoa mali na fedha walizokuwa nazo, huenda walitoa pocket money zao, lakini Yesu wakumbuke. Asante Bwana kwa kuvibariki vyombo hivi, ni katika jina la Yesu, amen.
Tukiwa tume